Mpendwa mtazamaji, siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata toka katika Injili ya Marko sura ile ya 11 aya ya 11 hadi ya 36. Nitaisoma. Yesu aliingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao wauza njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, baada ya Yesu Kristo kufunga safari yake, amepita Yeriko akaingia Yerusalemu kwa shangwe, na alifika moja kwa moja akaenda hekaluni. Aliyoyaona hekaluni nyakati hizo yalikuwa ni mabaya, machukizo. Akaondoka jioni akaenda Betania kwenda kulala. Betania imetokana na maneno mawili ya Kiyahudi. Beth ni neno kwamba ni nyumba na ania ni tini. Kwa hiyo Betania ni nyumba ya tini. Betania ni mahali ambapo mitini inakuwa sana, ipo. Asubuhi yake Yesu Kristo akaondoka pale alipokuwa amelala awai Yerusalemu, kwa sababu alikuwa ana kazi maalum, na hiyo kazi tutaisikia baadaye. Inaonekana Yesu hakupata kifungua kinywa pale alipokuwa amelala. Njiani akiwa anaelekea Yerusalemu hapo Betania, akauona mtini, kwa sababu eneo lile la Betania ni eneo la mitini, ni nyumba ya mitini. Akauona mtini, akaenda akausogelea ili aweze kupata kitu juu yake. Alipofika hakuona tunda la mtini, bali Ule mti ulikuwa una majani, na kwa kawaida mtini unakuwa katika hali ifuatayo: ukitoa majani makubwa mazuri kwenye shina lile la jani, kuna tunda pale la mtini. Kwa nje ulionekana una majani, lakini haukuwa na tini. Majani yanaonyesha kuwa na tini, lakini ndani mwake hazikuwepo. Yesu akaulaani ule mtini ambao ulikuwa hauna matunda ndani yake. Usije ukasahau, kulikuwa kuna miti mingi iliyokuwepo mahali pale, lakini uliolaaniwa ni mti wa mtini peke yake. Ni kwa mara ya kwanza Yesu anafanya muujiza wa kuweza kulaani mti. Tunajua wazi baraka ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 30 mpaka 31, alisema zaeni mkaongezeke. Yaani miti ilikuwa na baraka kuweza kuzaa na kuweza kuongezeka, na kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu kwamba kilikuwa ni safi. Sasa mti huu badala ya kuweza kuzaa na kuongezeka, Yesu amekosa tini, anaulani. Tunajifundisha kitu gani? Fundisho la kwanza lilikuwa linahusu taifa la Israeli au Wayahudi, kwamba katika siku za Yesu Wayahudi walikuwa wamepandwa katika nchi nzuri, Betania, nchi nzuri ambayo yenyewe ilikuwa lazima waweze kutoa matunda mazuri yanayomhusu Mwenyezi Mungu, nchi takatifu, Yerusalemu, mji wa amani. Walikuwa wamepandwa katika hekalu ambalo ibada kubwa zinafanyika za Mwenyezi Mungu. Kwa nje wanaonekana wana majani mazuri ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini ndani mwao wakawa hawana matunda. Na katika hali hiyo sasa, kulingana na umbile la nje lilivyokuwa, kwamba wanaonekana ni watu wa Mungu, lakini ndani mwao hawana matunda, habari hiyo inakuja hadi kwetu sisi ambao tunaishi katika nyakati hizi, kwamba Mwenyezi Mungu anachukizwa nasi. Kwa nje tunaonekana kwamba ni watu wa Mungu, maumbile yetu ya nje tumepandwa katika nchi nzuri, umepewa hadi jina zuri ambalo linaonyesha baraka za Mwenyezi Mungu, umepewa jina la watakatifu, umezaliwa kwenye kanisa takatifu, umebatizwa kwenye kanisa takatifu, unaishi katika jumuiya yenye jina la mtakatifu mkubwa sana. Na mara kwa mara Yesu anakuja kwangu, anakuja kwako, aweze kuona matunda, aweze kuona tini. Anakuta tu majani, lakini matunda hayakuti. Kinatokea kile alichokifanya, aliulaani ule mtini, aliulaani ule mti. Na mara nyingine pia tunaweza tukajikuta kwamba tuna laana za Yesu kwa sababu mara kwa mara anavyokuja tumepata kipaimara, tulipaswa kuweza kutoa matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Paulo amezungumza katika ile Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia aya ya 20 mpaka 21. Alizani kwamba atakapokuja kwetu atakuta upendo, atakuta furaha, atakuta amani, atakuta utu wema. Lakini kwa mtu ambaye ana jina kubwa la Kikristo, tena umechukua jina la watu ambao wamefanya mambo makubwa wako mbinguni, kwako hakuna upendo, kwako chuki, ufisadi, mauaji, dhuluma. Hayo ndio ambayo yanakuwa kwako, hakuna matunda ya Roho Mtakatifu. Na katika hali hiyo tutegemee kile ambacho Yesu alitamka kwenye ule mtini, kama hatutarekebisha maisha yetu. Amesema katika kitabu cha Ufunuo kama tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu, amesema nitaingia kwake na kukaa pamoja naye. Turekebishe maisha yetu, upendo wa Mwenyezi Mungu uweze kuwa ndani mwetu. Yesu amefika hekaluni. Alipokuwa pale hekaluni, kwa kawaida tunafahamu kwamba hekalu lilikuwa ni moja tu ambalo lilikuwa limejengwa pale Yerusalemu, na aliyejenga lile hekalu alikuwa ni Sulemani, ambaye alikuwa amebahatika akajenga lile hekalu. Siku ambapo lilikuwa linatabarukiwa lile hekalu, lilikuwa limegawanyika katika maeneo haya matatu. Eneo la kwanza lilikuwa ni ua wa nje, ambapo Sulemani alikuwa ana maono ya nyakati zijazo kwamba katika siku zijazo kwenye lile hekalu la Mwenyezi Mungu watakuja watu ambao si Wayahudi, ambao ni watu wa mataifa. Kwa hiyo akatamka wazi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 aya 41 kwamba nyumba hii Itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na ua wa pili ulikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli pekee. Mtu ambaye si Mwisraeli hakupaswa kuweza kuingia katika ua wa pili ambapo alikuwa panaitwa patakatifu. Akiingia kule ametangaza mauaji, atauawa. Ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi pekee. Na sehemu ya tatu ilikuwa ni patakatifu patakatifu. Huko alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka akiwa na damu ya mwana kondoo asiyekuwa na ila. Ndani ya patakatifu patakatifu palikuwa pametengwa na palikuwa pamewekewa pazia ambalo mle ndani kulikuwa kuna sanduku lile la agano, ambapo ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna zile amri 10 za Mwenyezi Mungu na ile fimbo ya Haruni na ile mikate ya onyesho ilikuwa kule ndani ya patakatifu patakatifu, ambapo taa yake ilikuwa haizimi. Eneo hili la ua wa nje ambapo ilikuwa kwa ajili ya sala za hawa watu wa mataifa, wakaibuka makuhani na baadhi ya wafanyabiashara, wakawa katika mipango mbalimbali ya kuweza kuwaibia mahujaji waliokuwa wanakuja katika lile hekalu la Mwenyezi Mungu. Na walikuwa wanawaibia namna gani? Kila Myahudi mwenye umri wa miaka 18 alikuwa anapaswa kuweza kutoa kodi kwa ajili ya lile hekalu, kulitunza lile hekalu. Na kodi hiyo ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuitoa, hata kama anaishi nje ya Yerusalemu, alipaswa kuweza kutoa shekeli. Na kwa hiyo kila Myahudi akitoka huko na pesa zake ziweze kuwa ni dola au ni shilingi, alikuwa anapaswa kuweza kubadilisha ili aweze kupata shekeli ambayo ilikuwa ni pesa kwa ajili ya hekaluni. Na hapo hapo hawa wafanyabiashara pamoja na makuhani katika lile eneo la ua wa nje wakaweka maeneo kwa ajili ya kubadilisha fedha, na ndipo walipokuwa wanawakandamiza sana hawa Wayahudi mahujaji kutoka maeneo mengine, wakawa wanawalipa kwa riba kubwa sana. Mbaya zaidi, wakahakikisha kwamba Myahudi yeyote anapokuja lazima aweze kuwa na sadaka, na sadaka ya kweli ilikuwa inatolewa ni kondoo. Hivyo wakaweka Walawi ambao kwa lugha nyingine kama sasa hivi ni makatekista, wakawa wamekaa katika lango lile la hekalu, wanakagua kila sadaka inayoenda kutolewa katika hekalu. Wakiona kondoo huyu anayekuja ana kilema au ana alama yote ile, wanakwambia sadaka yako haitapokelewa, hivyo basi rudi na sadaka yako. Na kwa sababu ibada ilikuwa inafanyika mara moja tu kwa mwaka, hiyo Pasaka, itakuwaje mtu ambaye ametoka kilomita 300 kuja kwa ajili ya ibada ili sadaka yake ya dhambi ipokelewe kwa Mwenyezi Mungu? Hivyo basi wakawa wametengeneza eneo la kuweza kuuza kondoo, ambao hawa kondoo walikuwa wanauzwa kwa bei kubwa, na lazima huyu kondoo anunuliwe kwa shekeli, asije akanunuliwa kwa pesa kutoka nje ya hilo eneo. Hilo likawa ni pango la wanyang'anyi. Eneo la ua wa nje likawa ni pango la wanyang'anyi. Wakageuza lile eneo kwa ajili ya mataifa kuweza kusali, wao wakawageuza kuweza kuwa ni eneo la kuweza kubadilisha fedha na eneo la kuweza kuuza njiwa na ni eneo la kuweza kuuza kondoo na ng'ombe. Yesu Kristo anaingia pale hekaluni, anakuta uchafu huo, anasikia badala ya sauti za watu kumwabudu Mwenyezi Mungu, anasikia milio ya ng'ombe, anasikia milio ya kondoo, anasikia watu wanaanza kuchangisha fedha. Wakadhani kama na Yesu Kristo naye ni mteja. Wale ambao ni madalali wakaanza kumwambia Yesu, njoo huku ubadilishe fedha. Ndipo alipopandwa na hasira, akaamua kuweza kulisafisha hekalu la Mwenyezi Mungu. Aliwapiga wale wote waliokuwa wanafanya zile biashara, akamwaga fedha na akafungulia wale kondoo na njiwa na ng'ombe wakatoka. Na neno linasema kwamba hakuruhusu mtu yeyote yule aweze kuondoka na kitu chochote kile pale walipokuwa wanafanya ile biashara. Hakika waliokuwa wamekuja katika kuja kufanya hija walifaidika sana na kula kondoo waliokuwa wabure kule mtaani. Katika tendo hilo la Yesu kuweza kusafisha nyumba, anasema kwamba nyumba ya baba yake itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Alisafisha kipindi kile na hadi leo anasafisha, ana ujumbe kwetu. Leo tukienda katika nyumba za ibada, unakuta lile lile ambalo makuhani na baadhi ya wafanyabiashara wamegeuza kuweza kuwa pango la wao kushirikiana na kuficha biashara zao na kufanya wizi. Namna gani? Utakuta katika nyumba za ibada Badala ya kuweza kuwa na maneno ya mtu kumfanya atubu dhambi zake. Ukikuta katika nyumba za ibada mabango mbalimbali katika kuta za nyumba za ibada ni juu ya matangazo katika suala zima la kuweza kutoa sadaka. Utakuta maeneo ya nyumba za ibada ambapo ilibidi kuweza kuwa ni sehemu ya sala, kuna biashara zinazoendelea hapo, limekuwa ni pango la wanyang'anyi, wanashirikiana katika suala zima la kuweza kufanya wizi katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Leo hii katika nyumba za ibada watu hawaji kuja kusali, wanakuja katika nyumba za ibada katika suala zima la michango na sadaka za ajabu, sadaka za unabii, sadaka za mafanikio. Na ndivyo ilivyo, si katika mahali ambapo mtu atakuwa na nafasi ya kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Hadi leo Yesu ana uchungu katika nyumba ya baba yake, nyumba ambapo ni mahekalu, ambapo yametengwa kwa ajili ya ibada. Sisi tumegeuza kuweza kuwa ni eneo la kufanyia biashara, imekuwa ni pango la wanyang'anyi. Tujitafakari na tuweze kuchukua hatua. Baadaye Yesu anaondoka. Huko nyuma makuhani na hao Masadukayo wanakasirika, wanapanga mipango ya kuweza kumwangamiza Yesu kwa tendo la kuweza kusafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunajifunza kitu gani? Anapoibuka mtu katika habari ya kuzungumza ukweli kwamba nyumba ya Mungu ibakie nyumba ya sala kwa ajili ya watu wote, tuache kuweza kubadilisha kwamba ni sehemu ya kufanya biashara. Hakika kuna makundi huwa yanakaa na kufanya maangamizi, kuweza kuangamiza wale wanaozungumza ukweli. Walipanga hivyo kwa Yesu, lakini Yesu akaondoka. Tusije tukapanga mauaji kwa watu wanaotuambia ukweli. Kesho yake wamepita pale Betania, wanakuta ule mti ambao Yesu alikuwa ameulaani mtini umenyauka. Petro anamwambia Yesu, ule mti ambao ulikuwa umeulaani umenyauka. Yesu anamwambia Petro, mwamini Mungu katika kila neno unalolizungumza. Ukiomba neno lolote ile kwa Mwenyezi Mungu, usipokuwa na shaka lolote ndani mwako, Mwenyezi Mungu atatenda. Anatufundisha kitu gani? Nguvu ya neno. Lolote lile unalolitamka ukiwa una imani litakuwa. Lolote lile unalolitamka ukiomba na ukiamini kwamba naenda kupokea, utalipokea. Na Yesu Kristo anakuja anatuambia maneno haya kwamba tunashindwa kupokea mambo makubwa tunayoyatamka mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu hatusamehi ndani ya mioyo yetu tunapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Unajua kabisa kwamba kuna mtu siongee naye, kuna mtu nimekosana naye, kuna mtu una neno na yeye, alafu unakwenda mbele za Mwenyezi Mungu kupeleka maombi, anasema usiposamehe hutapata, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ni Mungu anayesamehe, ni Mungu mwenye huruma. Tusamehe, tuwaachilie watu, tutapokea yale ambayo ni makuu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.